Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele kwa Yesu. Asante, asante sana. Karibuni nyote kwenye ibada takatifu ya siku ya Bwana ambayo inaongozwa na kichwa kinachosema wito wa kuwajali wenzetu katika Kristo. Na tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikilize wote Zaburi ya 109, Zaburi ya 109 tukiongozwa na mchungaji wetu kiongozi wa ushirika.
Zaburi ya 109 mstari wa kwanza hadi wa tano. Tutasoma wote kwa pamoja. Tutaanza mstari wa kwanza hata mstari wa mwisho. Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifungulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, na kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure, badala ya upendo wangu wao hushitaki. Wamenichukuza baya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Amen. Keti. Taimba wimbo namba 251 moja. Moyo wa tazama neema ya Bwana katika mwaka huu. Tazama mashamba yote yanavyostawi vizuri, ya kupendeza wewe, ya kupendeza wewe. Miti yote yachipuka, yote yatoa maua yanayong'aa vizuri. Milima hata mabonde tena nyika zimepambwa kupita nguo zote, kupita nguo zote. Uishie mahali pa juu patakatifu na kwao wenye moyo uliovunjika na kupondeka. Utakase mioyo na nia zetu, ukituondolea mbali mawazo mabaya, ili tuweze kukaribia katika maombi yetu na tukuabudu katika roho na kweli. Ubariki huduma yetu katika ibada hii na umbariki kila mmoja aliyefika mahali hapa kuabudu. Twakutukuza ewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi alivyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi Katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi zetu kwa moyo wa toba na kwa roho ya unyenyekevu. Sisi sote tupige magoti na twende pamoja kwa ungamo ile la kwanza. Mungu Mwenyezi,
Wapendwa, ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen.
Antifoni yetu ni ile ya utatu, kurasa 290, vile vitabu vidogo na vile vikubwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Mfalme wako ni mfalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tuwaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, tusaidie, tuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Niombe wale walioko nje waingie ndani. Mahali ni pazuri. Basi sasa kila mmoja amtakie amani ndugu yake aliyeko upande wa kulia, upande wa kushoto, nyuma na mbele, akisema amani ya Bwana iwe nawe. Na ulimwengu wote. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akapaa mbinguni, na huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuombe praise. Wakati huu tutajiandaa kutoa sadaka za zaka na ahadi, lakini pia tutatoa sadaka ya mavuno wakati huo huo. Na kwa siku ya leo tutaomba mmoja wapo mkulima au mfugaji atapita hapa mbele, sio mzee wa kanisa, atapita hapa mbele kupokea mavuno ya wakulima na wafugaji. Baada ya praise na baada ya maombi, hatujamwandaa mtu, lakini yeyote anayeguswa atasimama hapa mbele kupokea mavuno Ya wakulima na wafugaji.
Wastahili, wastahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili utukufu na heshima yote yako, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana Yesu, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka Yesu, ukashuka, wastahili utukufu, utukufu, yote ni vyako, wastahili, wastahili,
Katika familia zetu, umefanya kituo katika maisha yetu, umepepeta kuenenda kwetu, umepepeta kutembea kwetu, umeipepeta hata imani yetu, umeifahamu ee Mungu. Tunakushukuru Bwana, siku tulipokuomba, tulipokuwa nenda mashambani kupanda, Mungu ulikuwa pamoja nasi. Tulipoweka miradi majumbani mwetu, kufuga kila namna ya mfugo, Mungu umekuwa pamoja nasi. Ndio maana siku hii ya leo tunakuinulia sifa na utukufu tukisema haleluya, kwa maana umetubariki Mungu. Tunakuja kwako si tu kwamba tunahitaji baraka zaidi, lakini pia kwa sababu tumeona baraka zako zikiingia katika malango yetu. Asante kwa ajili ya watoto hao uliowabariki leo, wanakuja mbele za uso wako kuletea vile sehemu ya vile ulivyowabariki. Mungu, tunakusihi endelea kubariki mioyo yao, maana wamejitoa miili na mioyo yao ili ikutumikie Mungu. Mbingu na nchi ni mali zako, na kila wazo ni mali yako, na kila kazi ni mali yako. Mungu, endelea kuwa pamoja na watoto wako hawa, fungua hazina zao, fungua hazina zao Mungu, ukaziangalie na kuzibariki, ukapitie kila shamba, kila mfugo, kila banda. E Bwana, ukafanyike baraka katika mabanda hayo. Mungu, asante hata kwa ajili ya biashara zetu, asante hata kwa ajili ya kazi zetu za mikono, asante hata kwa ajili ya kazi zetu za mawazo, asante hata kwa ajili ya kazi zetu za kufikirika. Mungu, endelea kutubariki, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwabariki watoto wako hawa, endelea kuwafungulia kila namna ya baraka zinazotoka kwako, maana mali zote ni mali yako, na ndio maana siku ya leo wamekuja wamejihudhurisha mbele za uso wako kukubariki Mungu na kulibariki jina lako kwa njia ya sadaka hizi. Zibariki sasa, zipokee sadaka hizi tunazokutolea watoto wako kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu, katika jina lako Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba tukiamini, amen.
Basi tutakuwa tunakuja hapa mbele. Mavuno ni hao waliosimama hapa mbele, lakini ahadi na zaka mtaweka kwenye vile vyombo vyetu. Baada ya hapa niwakumbushe kwamba tutakuwa na sadaka ya dhabihu baadaye, lakini pia leo ni sikukuu ya usharika, tutaendelea na leo ni siku ya mwisho. Nawaambia mara zote kwamba toa kwa kadri ulivyojiandaa, na nimesema mara nyingi sio sadaka yote inakuhusu kwa siku moja. Sawa kwa Mungu. Kwa hiyo toa bila manunguniko, toa pale ulipojiandaa, toa kwa moyo na Mungu atakubariki. Hata kungekuwa na vyombo 10 hapa mbele vina walengwa wake. Sawa? Kwa hiyo sikupe shida. Niombe kwaya sasa tunapoendelea na sadaka hii. Efata, karibu. Asante sana kwaya ya Efata, Mungu awabariki. Sasa wakati vijana watakuwa naimba, ninaomba tutaweka wazee wa kanisa, naomba pita hapa mbele, kupita hapa ambayo inalenga ujenzi wa nyumba ya ibada pale Custom. Ninaomba kila mmoja, hata kama ulimaliza mchango wako au sadaka yako ile tuliyopangiana kwa ajili ya kazi ya Bwana, usiweke ukomo. Tumikie tu Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukarimu. Naomba wazee wa kanisa tupite hapa mbele. Leo ni mwisho, tulisema tutakoma tarehe 14. Kwa hiyo leo tunahitimisha kwa ajili ya sikukuu yetu hiyo ambayo inalenga kupata fedha Kuezeka nyumba ya ibada pale Custom. Niwaombe wazee wa kanisa pite mbele. Ni kazi inatuhitaji. Tunaomba kila mmoja aguswe, tumie bahasha zetu zile za sikukuu, lakini pia kama huna basi wazee wa kanisa watakupa ile ya kaki, zile za kawaida za kaki. Wazee wa kanisa, naomba muwe na bahasha hizo mkononi. Yeyote ambaye hana bahasha ile ya kudumu, basi apewe hiyo bahasha ya kaki. Unanyosha mkono pale ulipo, upewe bahasha. Tunatoa sikukuu ya usharika leo, ndio mwisho. Hatutatoa tena sikukuu hii mpaka mwakani. Kwa niwaombe washarika wote, nawaomba guswa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tunaujenga ufalme wa Mungu, tuwasaidie wenzetu waezeke, tuwezeke nyumba yao pale. Asante sana. Mungu awabariki ninyi mnaopokea bahasha, lakini kama una bahasha yako ya kudumu, zile nyeupe zinazokuwa kwenye
Bwana, nimekuja mbele zako ili unijaze Roho wako. Nataka kunena na wewe kwa siri. E Bwana, nimekuja mbele zako ili unijaze Roho wako. Nataka kunena na wewe kwa siri. E Bwana, nimekuja mbele zako ili unijaze Roho wako. Nataka kunena na wewe kwa unyenyekevu, maana amesema mwenyewe siri zake zote zipo kwa wale wamchao. Maana amesema mwenyewe siri zake zote zipo kwa wale wamchao. Maana amesema mwenyewe siri zake zote zipo kwa wenye hofu na Mungu. Maana amesema mwenyewe siri zake zote zipo kwa wenye hofu na Mungu.
Roho Bwana niyatende yaliyo ya kwako ili nisikukose kwa kutenda mabaya. Nijazie Roho Bwana niyatende yaliyo ya kwako ili nisikukose kwa kutenda mabaya.
Ya leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku ya Bwana ya saba baada ya utatu. Wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Tangazo la kwanza. Tunapenda kuwakaribisha Wakristo.
Jumapili iliyopita tuliabudu pale Foresti, mahali ambapo walikuwa wanaweka wakfu nyumba ya ibada, na tulikuwa na mkuu wa kanisa pale, na baada ya ibada ile tuliondoka kwenda kwa Msamba ambako mkutano wa Injili unaendelea na leo wanahitimisha. Ninawashukuru washarika kwa ajili ya huduma zote mnazozifanya, lakini zaidi sana sadaka mbalimbali mnazomtolea Mungu. Mungu awabariki sana. Niendelee kusisitiza kwa wale ambao hawajaahidi kuhusu ujenzi wa nyumba ya kisasa ya ibada. Tunaomba leo atafanya zoezi hilo hapa ndani, lakini yeye ambaye hajaahidi basi atafika ofisini aweze kuweka ahadi yake. Lakini pia wale ambao walishaahidi, tunawakumbusha kuendelea kupunguza ahadi pale ofisini. Bwana asifiwe. Leo tuna ugeni, na kwa ajili ya ugeni huu mkubwa kutoka dayosisi nyingine kabisa, na si tu kutoka dayosisi nyingine, lakini kutoka cathedral, kutoka makao makuu ya dayosisi, na kwenye pia kuna upekee wake. Na kwa sababu hiyo ya ugeni huo, tunaye pia mkuu wetu wa jimbo la Kanisa la Kiinjili Dayosisi ya Konde, jimbo la Magharibi, Amekuja kwa ajili ya kuupokea ugeni huu. Tunakushukuru sana baba. Na kwa sababu hiyo mimi naomba nisiwe na mengi, nimkaribishe aweze kutusalimia, lakini pia aweze kuwasalimia wageni. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla ya yote nianze kwanza kuwashukuru sana washarika wa Tunduma kwa kazi za misioni. Daima nitasema hili. Kweli Tunduma mna roho ya kimisioni. Unajua utakapofika mbinguni usio kashangaa taji yako inang'aa kuliko ya kwangu. Kwa ajili tu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mnajitoa sana wana Tunduma, msikate tamaa wala msirudishwe nyuma. Jitoeni. Wakati tunajiandaa kumpokea mkuu wa kanisa kuweka wakfu jengo hili, nilisikia kama tunataka ukarabati, nikasema hapana. Lakini leo nimesikia mnataka kujenga kanisa la kisasa. Hayo ndiyo maono. Maono ya watu wanaokwenda mbinguni daima yako hai na yako vizuri sana. Na tunafikiri kati ya kiwango, kutoa kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu kabisa. Niombe wana Tunduma, hapa ni lango la Tanzania. Mtu akiingia tu hapo getini hapo, kitu cha kwanza atakachokiona ni kanisa la KKKT. Kama vile Dodoma tunasema ni makao makuu ya nchi, lakini lile kanisa la KKKT ndio makao makuu ya nchi. Kwa wenzetu Ulaya, kanisa lazima kila mji wana kanisa linalowakilisha mji ule. Na sisi katika imani CCT iko pale, kwa kanisa letu la KKKT pale Dodoma linatuwakilisha vizuri kabisa. Na mtu wa kwanza kama rais ana shida pale ofisini kwake, mtu wa kwanza kumuita akafanya sala kule ni askofu wa KKKT. Anaitwa, bwana muite askofu, askofu yuko wapi? Mpigie, anampigia askofu aje kwa rais akaombe pale. Kwa hata sisi hapa kama huku mpakani kuna shida fulani, watu wa kwanza sisi tunajua kabisa tunaowakilisha nchi ni sisi wana Tunduma. Lazima tujenge kanisa zuri kabisa. Kwa niwaombe ndugu zangu wale ambao mlikuwa bado hamjavuviwa, hebu tumuinue Mungu. Tufike ofisini kwa mchungaji, kaahidi kule, haitapotea. Unajiwekea hazina. Tena kwa Mungu hakuna kutu wala nondo. Amina. Asante sana. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha baba yetu mchungaji. Hebu njoo hapa rafiki yangu. Kwa leo nijipambe kidogo, nimwite mwanangu. Lakini nilipokuwa kwake nilikuwa mtoto wake. Nilipokuwa Dodoma, nenda mtoto wangu anapata kipaimara, walikuwa ndio wenyeji wangu. Yeye msaidizi wa askofu, Kafuila mchungaji ambaye ni msaidizi wake pale Cathedral, walitupokea vizuri. Kumbe watakuja hata kwetu. Ndio maana niliposikia nikasema hao wamebeba ujumbe mzito, lazima niende nikasalimiane nao, lakini pia nikaabudu pamoja nao. Karibu sana baba, karibu sana katika jimbo la Magharibi, karibu sana katika dayosisi ya Konde, dayosisi yenu. Tuna urafiki wa karibu sana, na ndio maana hata wanaposafiri kwenda kokote kule lazima wanatupigia. Kuna kipindi fulani nilikuwa naenda Zambia, wakatupigia, bwana tutapita hapo. Karibu sana. Kuanzia leo isiwe mwanzo, iwe tumefungua mlango wa kuendelea. Sio kwaya tu hii, tunahitaji kwaya nyingi zote, hata ikiwezekana mkaja wote.
Moja ikaja hapa, nyingine ikafika Vwawa, nyingine ikafika Mlowo, nyingine Songea. Yaani itapendeza sana ili kumshinda shetani. Na nakumbuka katika Biblia Yesu alisema mkiwa na umoja, mkipendana ninyi kwa ninyi, hata watu huko nje watajua kwamba ninyi ni wana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Sasa mimi nisiwatambulisha wanakwaya, naomba walete kama wapo hapo wengine, nafikiri wapo, wasimame ikiwezekana. Mnaonaje tuchelewe kidogo leo, wajipange hapa wanakwaya hapa mbele, si ndio? Humu ndani kuna walimu, kuna madaktari. Unapofika kule Dodoma usipate shida, kuna ndugu zetu. Asante sana baba mchungaji, karibu sana. Naomba uwasalimie washarika, lakini pia ututambulishie uliongozana nao.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo Mchungaji Mwasakilali, asante sana kwa upendo wako. Sikutegemea tutaonana na wewe hivyo. Nimeshtuka tu asubuhi ya hii kwamba ni wewe. Nimeshangaa sana. Mwenyeji wetu baba mchungaji Mwandugulile, Mungu akubariki. Nilikusikia sana miaka fulani ya nyuma, nilikuwa natafutaga huyu Mwandugulile alikuwaje. Nilisikia sifa zao huko mahali fulani, walikuwa matata kidogo wakiwa wainjilisti. Maana mimi nimesoma chuo ambacho wamesoma, inawezekana na hata wewe hapo Matema. Ninaitwa Mchungaji Danieli na juzi nilibatizwa nikaanza kuwa Mwasailoa kama ninyi mnavyoitwa Mwasakilali, Mwangungu, na mimi sasa naitwa Mwasailoa. Ninatoka Dayosisi ya Dodoma, kanisa kuu. Nimeongozana na kwaya mojawapo katika kwaya hizo ambazo tunatumika nazo katika kuhubiri kila Jumapili. Kila Jumapili mchungaji akisimama na wao lazima wahubiri. Sasa walisema watahitaji kuja kutoa huduma katika usharika huu wa Tunduma. Tukasema basi tutakuja tutahubiri pamoja. Sasa kwa sababu wapo hapa, baba mkuu wa jimbo ametoa mwongozo kwamba wafike hapa ili waweze kujitambulisha. Niombe sasa mtafika hapa kwa kuwa mmepewa hiyo nafasi. Kila mmoja atasema nafasi yake kwa jinsi ambavyo mtakuwa mmeweza. Sisi kule kwetu muda wetu ni mdogo, lakini huku mnajimwaga. Basi acha tuwaite waje tu wajimwage hivyo. Karibuni.
Moja niseme jambo moja. Sisi ni moja ya kwaya ambazo ziko pale Cathedral, na kama alivyosema tunamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji ili watu waweze kuokolewa. Sasa na sisi Tunduma ni moja ya sehemu ambazo tulikuwa tukitamani kufika miaka mingi kidogo, lakini Mungu ameweza kuachilia neema yake, tumeweza kufika hapa juzi. Wametupokea vizuri, tumelala vizuri, tumekula vizuri. Kama mnavyoona tunameremeta hapa, ni kwa ajili yenu washarika na maombi yenu pia. Lakini pia hii kwaya ina mipango baba. Kwaya zetu hizi unafahamu kwamba mara nyingi tumekuwa tegemezi sana katika kila maeneo tunakoenda, tunaona vikundi vingi ni tegemezi. Sisi tunataka tutoke kidogo kwenye eneo hilo, tunataka tuwategemee kwa vitu vichache. Tuna mradi mkubwa kidogo pale Dodoma wa ujenzi wa hosteli za kwaya hii chini ya usimamizi ya usharika. Sasa sisi tuna jina ambalo tumejipa, kila tunapokwenda tuna sadaka ambayo tunaitaka kutoka kwenu, inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu ni sadaka ambayo wewe utashiriki kununua kifaa ambacho tumeweza kutembea nacho kwa ajili ya kuwezesha ujenzi. Tungeweza kufanya sisi wenyewe, kila mahali kuna ujenzi, lakini tukasema hapana, kiasi kidogo ambacho Mungu atakubariki kwa maana ya kununua flash ya video ya kwaya hii ambayo ni mara ya kwanza kabisa kufika mahali hapa. Lakini pia tuna vitu vichache, tumekuja na asali. Wengi mnafahamu asali zinapatikana kwa uchache sana hapa Tanzania maeneo tofauti tofauti, lakini tumekuja na vidumu kama 18 tu. Tukisema kila mmoja akichukua maanake vimekwisha. Na Sisi hapa katikati tunaishi na Wagogo pale Dodoma. Kuna zao zuri kabisa la zabibu liko pale linapatikana. Nazo tumeona tuwaletee zabibu ambazo zipo, basi utaweza kushiriki hizo kwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu. Na sasa tumeona kwamba ili mambo yasiwe mengi, na sisi tumeona kwamba hicho kidumu cha asali ambacho kina ujazo wa lita 1 utashiriki kwa kukinunua kwa shilingi 30,000, asali mbichi kabisa, alafu na zabibu zimewekwa kwenye package fulani utaichukua kwa shilingi 5,000. Lakini pia na flash yetu ya video ambayo ukiichukua wewe unakuwa unatangaza injili mahali popote utakapokwenda kupita kwamba hawa ni wenzetu kutoka Dayosisi ya Dodoma kwa shilingi 25,000 ile flash. Na DVD tumeona tutoe zawadi kidogo, DVD tutaiuza kwa shilingi 3,000 mahali hapa. Nafikiri kila mtu akichukua basi anaweza kawa ametangaza injili kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Tupo mbele zako Baba, tupo mbele zako, tukisema ni wewe mwenye mamlaka yote. Tupo mbele zako Baba, tupo mbele zako, tukisema ni wewe mwenye mamlaka yote.
Ni kwa neema yako Yahweh, ni kwa neema yako tumefika Tunduma, ni kwa neema yako Yahweh, ni kwa neema yako pokea sifa.
Tupo mbele zako Baba, tupo mbele zako, tukisema ni wewe mwenye mamlaka yote.
Yahweh, Yahweh,
Tupo mbele zako Baba, tupo mbele
Hapa ili tukuabudu wewe uliyetukuka, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Asante kwa ajili ya huduma zote zilizotangulia, na sasa tunatulia tusikie ujumbe wa neno lako. Utufundishe kwa Roho wako Mtakatifu tunapoanza kulitafakari neno lako hili la uzima, katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na mafundisho yanayoendelea katika siku za mavuno, na mimi naomba niungane na usharika huu kutafakari neno la Mungu ambalo litagusa mavuno. Nimechagua neno kutoka Mwanzo sura ile ya pili, samani ni Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Amen. Tukae. Mheshimiwa Baba Mkuu wa jimbo hili na mchungaji wa usharika huu kwa Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Dodoma, na ndiye mchungaji wetu mkuu katika usharika wa kanisa kuu, Mchungaji Christian Ndosa, analeta salamu nyingi sana. Nilifika nyumbani kwake kumwaga kwamba nitaambatana na kwaya hii kuja hapa usharika wa Tunduma. Alituma salamu nyingi, kwa kuwa nilikuwa nyumbani kwake, hizo salamu sasa zilitumwa pamoja na mke wake. Naomba mzipokee. Salamu za pili ni kutoka kwa baba msaidizi wa askofu. Sisi tuna ibada nyingi sana, tuna ibada 4, na muda huu tayari ibada ya pili inakaribia kuisha, na sisi hapa bado tuna ibada moja. Kwa hiyo mna raha, sisi tunakimbizana na muda sana. Hizo nyimbo ambazo mmewapa mbili hawa wa mkupuo kule ndio mbili za kuimba kwenye ibada na wamemaliza. Kwa hiyo ninahisi hapa wataimba nyingi zaidi, na ili waimbe nyimbo nyingi zaidi mimi nitapunguza mahubiri, alafu dakika zinazobakia nitawaachia tena, wametoka mbali, ili waweze kuimba zaidi. Familia ya Adamu na watoto wake wanaoitwa Abeli na Kaini, ambao walipoanza kuwa na umri mkubwa waligundua baba yao alikuwa na desturi ya kuabudu. Biblia haisemi kama Adamu na Hawa walianza kutoa sadaka, lakini inaanzia hapa kwa hawa watoto wawili kwamba walikuwa nao wanaenda kumwabudu Mungu na walitoa sadaka. Sadaka hizo ambazo walitoa kwa Bwana. Wote walihudhuria katika ibada, wote walitoa sadaka, walifanana katika matukio hayo. Lakini kuna tofauti baadaye katika kutoa sadaka zao, kwamba kuna mmoja baadaye alionekana kama anakubalika sana na Mungu, hasa baada ya matokeo ya baraka. Walipotoa walitoa sawa, mmoja alitoa mazao yake aliyolima, mmoja alitoa mifugo yake anayofuga. Lakini baadaye Abeli anaonekana anaongezeka katika wanyama wake. Hicho ndicho kilimsababisha Kaini agundue kwamba mwenzangu ananizidi. Lakini walipotoa sadaka walitoa wote pamoja.
Kama sisi hapa tunatoa wote pamoja, hakuna ambaye ameonekana amepungua wala ameongeza zaidi. Lakini matokeo ya sadaka ya kuanza kubarikiwa kwa mtu, ndipo tutagundua ya kwamba mwenzetu huyu ana zaidi ya hapa. Sisi wote tuliokuja hapa, kama vile akina Kaini na Abeli, kitu ambacho kinawatofautisha, Abeli anaonekana anatoa sadaka ya wanyama, lakini na sehemu za wanyama zilizonona. Alitoa sadaka ya wanyama, lakini tena alitoa sehemu za wanyama zilizonona. Hiyo ndio iliyotofautisha. Lakini kwa habari ya kutoa, walitoa wote kwa kulingana, kwa sababu alianza kubagua, kutenga sehemu zilizonona za wanyama wazaliwa wa kwanza akazipeleka kwa Bwana. Bwana alianza kumuinua na kumbariki Abeli kuliko Kaini. Kwa hiyo Mungu alimtakabali Abeli na sadaka zake, lakini hakumtakabali Kaini pamoja na sadaka zake. Sisi wote tunatoa sadaka leo, sadaka za mavuno zinalingana kabisa na sadaka za fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya kile ambacho umepata. Mavuno ni sehemu ya kumi ya kile ambacho umepata shambani. Na hapa mmeongeza zaidi, mkasema cha dukani kuna sehemu ya mavuno, mkasema kwenye viwanda kuna sehemu ya mavuno, mkasema kwenye kazi za mikono kuna sehemu ya mavuno, na mmeanza kwa mwezi huu wote mnamtolea Mungu. Sasa inategemea maandalizi ya hiyo sadaka ambayo unaileta. Wengine wameandaa kwa mwezi mzima na kwa kujadiliana na familia. Mwingine alikuja kutoa aliposikia hapa kanisani, na alikumbuka, kumbe leo kuna kutoa mavuno, sasa ninatoa nini? Akaingiza mkono mfukoni, akaanza kutafuta hii ni ngapi. Unajua watu mikono yao inajua hii ni shilingi 1,000, hii ni shilingi 2,000, hii ni shilingi 10,000. Mmoja alichelewa kuzibagua, mmoja alizibagua mapema, 5,000 ndio nitakayotoa na 10,000 akaweka upande mwingine. Yule aliyechelewa kuzibagua alikuja, alipofika kanisani akakosa nafasi ya kuzitoa kwa sababu alikuwa wamekaa na wenzake watamuona akizichukua. Kwa hiyo aliingiza mkono mfukoni, alitafuta tafuta, akagundua kwamba hii ndiyo 5,000. Kumbe siku ile mkono ulitafuta vibaya. Akatoa, kumbe ndio ile 10,000 ambayo hakutaka kutoa. Akastukia wakati anaitoa hapa, anashangaa, kumbe nimechukua 10,000. Na yule mwenzake ambaye alizibagua alipofika kanisani akasahau mfuko ambao ameweka 5,000 na mfuko ambao ameweka 10,000 ni upi. Akafikiri mfuko wa kulia ndio ambao ameweka 5,000. Kwa hiyo alipoingiza mkono wake mfukoni hakuangalia, alikuja kugundua anapoitoa, kumbe ni 10,000. Wakati mwingine basi tunasahaulishwa na Mungu. Sisi tunataka tutoe kidogo, lakini Mungu anakuja kutusahaulisha tukifika hapa. Mwingine hakutoa kabisa, hakutoa kabisa. Alitoa na alikumbuka kwamba hii ni 1,000 na akaitoa hivyo hivyo. Kule Dodoma wakati mwingine huwa ninaangaliaga jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyozichukua zile fedha zilizoachwa kutolewa hapa ndani, Kule nje wa kufanya mnada, ndipo utasikia 100,000 kwa mchungaji. Lakini nikajiuliza, kumbe 100,000 ilikuwa inarudi nyumbani. Kumbe kuna 10,000 ilikuwa inarudi nyumbani. Kumbe kuna 50,000 ilikuwa inarudi nyumbani, kama sio kulazimisha kwa mnada pale nje. Tunapata baraka kwa sababu tumetulia na tumeamua kutoa sadaka na tukasema neno kwa ajili ya sadaka hiyo. Sadaka nzuri ambayo Mungu anaikubali sio sadaka iliyo kubwa mpaka imezidi, ni sadaka ya mtu ambaye ametulia nyumbani, akaiandaa sadaka yake, akaiombea, akasema na shida zake kwamba sasa Mungu, ninaipeleka sadaka hii. Mimi nitabaki madhabahuni kwa njia ya sadaka, nitarudi nyumbani lakini sadaka itabaki madhabahuni. Ninaomba unisaidie katika hili, katika hili, katika hili. Hiyo sadaka ina nguvu kuliko sadaka ambayo inakuja kutolewa, mavuno yanakuja kutolewa kama mchango. Haujakumbuka hata kuiombea, haujakumbuka hata kuisemea neno. Hiyo sadaka ndiyo sadaka ambayo aliitoa Kaini. Hakutulia na kuweza kutafakari kwamba ninapokwenda kutoa hii sadaka nina shida gani zaidi. Hivyo haikupokelewa. Unapokuja kutoa sadaka, kumbuka ya kwamba unamtolea Mungu na unahitaji kubariki. Sadaka unayoitamkia neno utalinganisha na Mungu jinsi alivyo. Mungu jinsi alivyo. Sadaka hiyo tukiitafakari nyumbani, tutatoa sadaka ya maana, sadaka iliyo nona, sadaka inayogusa moyo, mavuno yanayogusa moyo wako. Siku moja nilipokea sadaka ya mtu mmoja, na wakati mwingine huwa wanafikiriaga ninafanya kama viigizo, kama vichekesho. Ninapotembea nayo, naingia nayo madhabahuni, natoka nayo, huwa wananichekaga, wanajua. Lakini ninakumbukaga kubeba lile ambalo nimekabidhiwa kupitia ile sadaka mpaka ibada ya mwisho. Ninafikiri huenda kile ambacho kimetamkwa kwa hii sadaka, labda huyu mtu anapokea, labda huyu mtu anapokea. Huo ndio mzigo ambao wachungaji wanaubeba. Watu tunasema leteni hiyo sadaka, leta hiyo sadaka, lakini baada ya kuileta sadaka tunabebaga mzigo mzito sana, tunabebaga mzigo mzito sana kuhakikisha kile ambacho mmetuachia hapa, Mungu anatenda kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, kama vile alivyotenda kwa Abeli, atende kwa kila mmoja, apokee baraka, akaponye. Mwingine anasema matatizo yake jinsi yalivyo, niliogopa, niliogopa. Ni kweli amejitoa sadaka ya kujimaliza, maana kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya kujimaliza, kajitoa kweli kweli, lakini kitu ambacho amekitamka hapo mpaka unaogopa kuipokea ile sadaka, kubaki nayo, unaogopa kabisa, unaogopa. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu ndiye atendaye. Kama alikuwa anatenda kwa Abeli, atatenda na kwako pia. Kama alikuwa anabariki kwa Abeli, atabariki na kwako pia. Kitu cha msingi, toa sadaka ya kumaanisha kwa Bwana, kwamba unaenda kumtolea Bwana. Naikumbuka sadaka yenu ambayo mmeitoa hivi karibuni kupitia baba mchungaji. Baba mchungaji alinishuhudia jana, maana nilimuuliza hivi ilikuwaje mpaka mkatenda hivyo? Akasema tulijua kuna mkutano ambao unafanyika na hapa ni njia ya waendao kwenye huo mkutano pale Sumbawanga. Kwa hiyo tulijiandaa kisaikolojia. Na walipotokea watu kutoka Dodoma walikuta mchungaji na kamati yake wamejiandaa kisaikolojia, chochote chaweza kutokea na ikitokea tutafanya moja mbili tatu. Sasa wakatumwa mkuu msaidizi wa askofu kutoka Dodoma Wakaja hapa, tunaomba mahali pa kulala, wakakirimiwa kulala na kula. Yule mtu mpaka leo anatembea na nyie. Ndio maana na barua zinaandikwa, naona haitoshi. Jana kanipigia simu, umeonana na mchungaji, umemwambia kwamba namsalimia. Jana jioni amenipigia simu. Sasa huyu ni mtu alipotendewa ule ukarimu kwa kumaanisha, mpaka leo anatembea na nyie. Hivi angekuwa Mungu huyu msaidizi wa askofu angekuwa Mungu, sijui angewafanyia nini. Andika atabariki. Leo katika ibada hii, mwezi huu, katika utoaji wa mavuno, kuna watu ambao watakubaliwa na sadaka zao. Katika mwezi huu kuna watu ambao hawatakubaliwa na sadaka zao hazitakubaliwa. Hatutaonana, ila Mungu anajua hivyo. Mungu atusaidie tujifunze kutoa sadaka kwa funzo la Abeli ambaye alitulia. Hawezi ukatoa sadaka iliyonona kwa kubahatisha. Ni umetulia, umeangalia mfugo upi mzuri umenona, kuna mifugo iliyokonda konda, kwa hiyo alichagua ulionona. Kwa hiyo hata na wewe kuna wakati kuna fungu lako ambalo unapolileta mpaka utafakari, napeleka au sipeleki, ninapeleka lote au hapana. Hilo ni fungu lililonona. Lipo fungu lako lililonona, zipo kuku zako zilizonona, zipo ng'ombe zako zilizonona, yapo mahindi yako yaliyonona, yalete kwa Bwana na Bwana atakubariki. Mungu akubariki na alibariki neno lake. Tuombe. Asante Mungu kwa somo hili ambalo tumejifunza kwa familia hii. Tunatamani tukafanane na Abeli katika kutoa kwetu, tukubaliwe na wewe. Tunaogopa kukataliwa kupitia utoaji wa sadaka. Utukubali ili tukafanikiwe, tukabarikiwe, tukapone, tukaone neema yako katika mashamba yetu, katika kazi zetu. Hiki ndicho kipindi ambacho Bwana unaruhusu mibaraka iende kwetu kupitia matoleo ambayo tunakutolea, sio kwa sababu ya matangazo ambayo tunayasikia kanisani, lakini ni kwa sababu ya amri yako inayotuhimiza kukutolea wewe kwa mavuno. Utubariki katika hilo, nasi tukakae katika kukutumikia na tukatoe sadaka zilizonona zinazokupendeza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mtoto wake kombolewa na kombo na damu ya Yesu. Mimi mwana wa pekee kukombolewa na kupita tukakutaka tuliojionyesha neno nimekuwa mtoto kombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wa
Tukiwa tumesimama hivyo, kuna familia ya Wakristo wenzetu wanahitaji kumtolea Mungu shukrani ya pekee.
Namshukuru Mungu Baba kwako baba mchungaji pamoja na wazee wa kanisa. Ninashukuru kanisa lote kwa ujumla, namna ambavyo mlitufariji tulipoondokewa na baba yetu mpendwa. Mungu awabariki watu wa Mungu. Ninashukuru, asante.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na azitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Kaombe mkuu wa jimbo.
Nanyi. Tumhimidi Bwana. Tupokee baraka wote kwa jinsi tunavyomtegemea Mungu. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Na nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
Baba yetu uliye mbinguni,
Bwana nasikia kwamba nami nakuomba sasa, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Bwana wetu Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma nami nawapeleka ninyi. Mwinulie Mungu moyo wako ukapokee mbaraka wa Mungu. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.